Sasa nimemtafuta Thobbias Kifaru Ligalambwike, afisa habari wa kwanza. Yeye ndio aliweza kutambulisha afisa habari Tanzania before haikwepo. Kwa hiyo ni mkongwe, lazima mumpe heshima yake, na akipokea simu mseme, mumwambie shikamoo, sawa?
Legendary. Legendary.
Mwambie legendari shikamoo, sawa sawa, eh? Thobbias Kifaru Ligalambwike, shikamoo.
Shikamo.
Mara hapa mjambo,
Hatujambo kabisa.
Hatujambo bwana.
Habari za Dar es Salaam?
Bana, Dar es Salaam salama kabisa, na leo tumekupa heshima hii ya shikamoo. Bila shaka kwa muda kidogo hii heshima ya shikamoo ilikuwa kidogo tunaikwepa kwepa hivi, lakini tunaona sio sawa sawa.
Ndio.
Tunaona sio sawa sawa kukwepa heshima hii ya shikamoo kumsalimia mtu kama Thobbias Kifaru, ndio?
Nastahili, ninastahili bwana.
Thobbias Kifaru Ligalambwike, kwanza hongera sana. Jana bana mmetupa ni burudani kali. Karibia niseme maneno mengine.
Biriani.
Biriani nyingi, nyama nyama nyingi kweli kweli, shalumati, mmepiga mpira mwingi sana hapo katika mashamba ya Turiani pale mkimwadhibu Ruvu Shooting. Wanajeshi hao ambao pia rafiki yako Masau Kuliga Bwire ameondoka kichwa chini. Kulikoni? Ndio kwamba gari sasa huku mwishoni mwishoni taa zimewaka.
Si tunapigana tuweze kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo kila mchezo kwetu kama fainali, na sikufurahishwa kama ningefungwa na Masau vile.
Ndio. Kwa nini?
Singekuwa na amani katika siku zangu za maisha, sababu angeniweka kwenye nafasi mbaya katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania. Mimi nataka nimuonyeshe kwamba tulikuwa sote kabla ya mchezo pointi 28 sote wawili, Ruvu pointi 28, Mtibwa pointi 28.
Ndio.
Lakini natafutaje namna ya kumkimbia? Lazima anipe heshima yangu kwamba mimi mtu wa namna gani. Sasa sikumwonea huruma sababu nilikuwa natafuta jambo langu, kisha kwanza namwadhibu, alafu nikae kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Najua matokeo ambayo jana nimeyapata. Ndugu yangu tulikaa sote pamoja, tulikuwa tukizungumza, lakini jinsi alivyotoka pale lile goli la pili na la tatu, sikutambua ameelekea wapi.
Ndio.
Kitu kime, yani hakufurahishwa na yale matokeo.
Hamkuongea baada ya mechi.
Sikumwona mpaka ninavyozungumza ile goli la pili na la tatu sijaweza kumuona alivyotoka toka kama risasi. Sasa hii yote nitaka tu atambue kwamba kuna watu wana roho mbaya, wanapoamua kufanya jambo basi hakuna kuzuia.
Lakini pia mpira ukiwa ni mchezo wa kikatili pia inabidi ajue hilo pia Masau.
Hakujua yeye, alikuwa anaona kwamba Mtibwa inapoteza poteza hata yeye. Nikasema hapana bwana, mimi ukinifunga Masau vile ningekosa amani, sababu ana maneno ambayo yangenihuzunisha sana katika maisha yangu.
Ndio. Kwani wewe na Masau Bwire nani ana maneno ya kukera?
Wale si watoto, wana shombo nyingi bwana. Sasa mimi mtu mzima bwana.
Kwani Masau yeye ni Mzaramo?
Ana maneno makali, mwalimu yule anatoa mafumbo amehesabu.
Mafumbo anamsumbua.
Mpaka hesabu inapigwa pale.
Anapopambana na watoto darasani basi atakuletea wewe, mwisho utakasirika. Lakini yote nimemwadhibu. Hebu mtafute, mwambie bwana, umsamehe ndugu yako kitendo alichofanya, umchukulie kama binadamu, mtafute, mpe pole.
Apokee simu. Apokee simu, sijui atakuwa darasani bwana. Kwani leo si juma ngapi leo? Jumanne leo.
Atakuwa darasani Zaila ametoka, nadhani ametoka asubuhi leo, siamini kama alitoka jana.
Kwa hiyo inabidi nimpigie hapa tuongee naye.
Mpigie, mpe pole bwana. Mimi ni mkubwa, atambue tu kwamba ninapotaka jambo langu basi anipe njia nipite.
Bana sawa. Na bana Kifaru jana tumeona bana. Huyu Mayanja huwa hapati nafasi ya kucheza. Lakini kwa siku ya jana amekiwasha kweli kweli, tupia nyavu mbili dakika ya 56 na 75. Vipi bwana? Ni kwamba mlikuwa mnaendelea kumnoa au yeye mwenyewe ana hasira kwamba sasa hawa watu hawafungi magoli, ngoja mimi niwaonyeshe.
Unajua Mayanja tumemchukua Mururi yule, tumemchukua raundi ya pili ya ligi kuu akitokea kwao nchini Uganda kule, na toka amefika tayari ameshatumbukiza magoli sita sita, sasa sita saba toka raundi ya pili.
Ndio. Ndio. Bana we. Anamkaribia sasa hivi, ameshaenda kumkuta Kagere.
Sasa ana magoli 6-7, na hii inaonyesha kama tungekuwa naye toka raundi ya kwanza angekuwa mtu wa mahesabu magoli mengi, lakini yote anaonyesha ni mtu ambaye anapenda sana kucheza kwenye eneo lile la 18.
Ndio. Ana yeah, ndio.
Anazunguka pale pale kama yupo yupo vile, lakini ukimsahau kidogo amekuharibu.
Yeye na boksi pale, boksi lile 16 pale au 6 au 18, yeye ana mahaba mazito pale.
Yeye anachukua kiti anakaa pale, yeye mtazunguka, amechukua kiti ametulia. Ukionekana amefanya luzi tu amekuda kidogo tu amedonoa, ametumbukiza, amekaa pembeni.
Sasa
Ndivyo alivyo, sio mtu ambaye ana mambo mengi sana.
mnabashasha sana bila shaka. Ile nafasi ya mwisho mwisho kule sasa mnaanza kuondoka, na msimu huu bila shaka hamtalialia tena. Ndio.
Bado tuko tuna hali mbaya, bado michezo mitatu na tuna pointi 31 bado, ili tujihakikishie angalau tupate tena pointi 3.
Ndio. Mnacheza na nani hizo mechi?
Inawezekana tunajifunza sasa, tunajiandaa huku kwenye mashamba, tunacheza na Simba tarehe 23.
Na nani?
Simba, uwanja Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam.
Bwana, Simba mnajua mlichowafanyia huko?
Na wa kawaida tu bwana, si wangekuwa ungeona labda ungekuwa na makubwa, ameleta vikombe mbalimbali. Mbona tunapambana humo humo kwenye ardhi yetu ya Tanzania? Unaposema huyu mkali labda amefanya makubwa kwenye ardhi ya Tanzania, lakini hamna lolote kaka.
Lakini Simba wanaheshimu bwana Kifaru bwana, acha bwana, usitulishe maneno bwana.
Kuna kombe gani?
Sisi tunaogopa Simba. Simba amefika hatua robo finali back to back, alafu Simba pia hao hao wameingiza timu nne kimataifa. Tobias wanasema hawajafanya kitu. Thobia Kifaru.
Kiko wapi ameleta vikombe? Wewe unazungumza tu bwana, hata wewe unaweza ukapanda mlima Kilimanjaro bila kupata support ya aina yoyote.
Kwa maana Simba ni wa kawaida.
Kwa kawaida sana. Nimeona nini kaka, wewe umeleta Tanzania hii, tumeona tumeshuhudia nini wamekileta bwana, mnasema tu. Wanapata miaka 4 wamewasilisha nchi, wameleta kombe nchini hapa. Wanakwenda wanadundwa, wanarudi, wanakwenda wanadundwa, wanarudi, wanakwenda wanadundwa, wanarudi.
Sasa unasemaje Simba wa kawaida wakati Simba ndio hao ambao sasa hivi wamesababisha timu nne zinashiriki, 2 CAF Champions League, 2 kombe la shirikisho barani Afrika, alafu vile vile pia wanafika hatua robo finali back to back, wanajaribu kuchungulia nusu finali, wanadundia pale. Nyie mmefika wapi bwana wewe Kifaru?
Inaonekana mtu wa Simba kaka, wewe mpigie debe tu wewe.
Lakini si uhalisia au?
Siamini maneno tu ya kwako, lakini siamini. Ndio wanafika, lakini sijafurahi kuona Simba ile ikifanya makubwa kwenye Tanzania yetu, ikileta vikombe vile ambavyo wenzetu wanavichukua. Nilitegemea hivyo. Miaka 4 amekwenda narudi, amekwenda narudi. Ndio Tanzania. Unajua mpira wa Tanzania tuwekeze kwa vijana, tutengeneze vijana under 15, under 16, 17 na kuendelea.
Ndio.
Baadaye tutapata wachezaji wazuri sana ukiwapeleka Simba, hao ndio wataing'arisha Simba. Lakini hao ndugu zangu mimi nini bana?
Basi basi doze doze Kifaru, lakini Kifaru, kwa hiyo Simba wa kawaida. Yanga je?
Niseme timu zote kaka za kawaida tu nchi hii bwana. Nimekuwa kwenye soka muda mrefu sana, kwa hiyo sioni mtu ambaye anaweza akamtishatisha sana bwana.
Basi sawa, Simba na Yanga ipi ya kawaida sana? Yaani kawaida zaidi.
50-50 tu wa kawaida.
Wote wa kawaida wote.
Ndio.
Bwana, asante sana, dakika kila la kheri katika mashamba au block za mio hapo Turiani eh?
Mimi nikualike bwana. Salimie Masai, salimie nani, pande karibuni kwenye mashamba mio.
Masai yupo, hana shida. Atakuja hapo. Atakuja hapo.
Akitoka hapo anaenda kuchunga, sawa?
Ndio kazi aliyochagua, hamna namna. Masai kazi yake ni kuchunga.
Mimi nipo. Najaa tele.
Umeambiwa hapo mzee wa Kimasai. Ukitoka.